Paul na mtazamaji, karibu katika mapitio ya magazeti, na moja kwa moja tunayo magazeti mengi tu hapa katika meza yetu ya magazeti, na naanza nalo gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili linaandika Makonda ataja mtandao mpana dawa za kulevya, ndio habari kubwa kabisa karibu katika magazeti yote asubuhi ya leo, ikiangazia vita dhidi ya watuhumiwa dawa za kulevya. Habari inapatikana ukurasa wa pili gazeti ya Habari Leo. Lakini vile vile aitwa bungeni Dodoma, huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Ukurasa wa chini hapa iko habari ikisomeka JPM ashtukiza uwanja wa ndege da, habari ipo ukurasa 25. Na habari nyingine ukurasa juu, JWTZ yatetea ma-DC na ma-RC kuvaa sare za jeshi. Habari inapatikana ukurasa wa ndani gazeti ni Habari Leo. Alikamata gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele linaandika vita dhidi ya dawa za kulevya, Manji, Gwajima, Mbowe watajwa. Pia Idi Azan mkurugenzi EFM na wengine 65. Kampuni tatu za mafuta zaingia matatani. Makonda aeleza jinsi dawa zinavyoingizwa da. Hilo ni gazeti la Uhuru ndivyo linavyoandika hayo katika ukurasa wa mbele. Na Magufuli amtumbua naibu katibu mkuu. Habari inapatikana ukurasa wa tatu gazeti ni Uhuru. Na aua mwanawe kwa kutopiga mswaki. Habari kidogo ni nashangaza, hebu tuangalie kurasa zake za ndani. Ni inapatikana ukurasa huu wa 7 kutoka Alabama, Marekani. Mwanamke katika jimbo la Alabama nchini Marekani amemuua mwanaye kwa kumpiga teke baada ya mtoto huyo kukataa kupiga mswaki. Rais Hannes Rivers aliwaeleza polisi kuwa ameghadhabishwa na mtoto wake kwa sababu alikataa kupiga mswaki. Alisema kutokana na ukaidi wa mwanaye alikasirika kisha kumpiga teke tumboni na kusababisha mtoto huyo kuangukia kichwa na hatimaye kufariki dunia. Haya, majuu kuna mambo unaambiwa aua mwanaye kwa kutopiga mswaki. Habari kutoka kule Alabama nchini Marekani. Lakini katika picha hapa anaonekana hapa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akishiriki kuswalia jeneza lenye mwili wa aliyekuwa mjumbe wa NEC Mwalimu Ali Mbaga wakati wa mazishi yaliyofanyika jana katika kijiji cha Kigare Usangi wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Haya ni habari inapatikana ukurasa wa mbele gazeti ni Uhuru. Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa linaandika taa nyekundu, Makonda ataja majina mapya 65 bunge, Manji Chadema Azan wa mjia juu Gwajima kujibu tuhuma hizo leo. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa ukurasa wa mbele gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu leo Alhamis. Gazeti Majira sasa na likamata ukurasa wake wa mbele nalo linaandika vita dawa za kulevya, Makonda waita Gwajima, Mbowe, Manji, Idi Azan. Katika habari nyingine ukurasa huu wa chini ipo habari Chadema wataka Tundu Lissu aachiwe, polisi wa mng'ang'ania. Na katika picha hapa anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam jana, wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika eneo la Terminal 3 uwanjani hapo kuona maendeleo ya ujenzi unaoendelea katika uwanja huo. Simanjiro wafuta chanzo cha mapato ya ushuru na mazao ya misitu. Vilevile habari iko ukurasa wa juu gazeti ni Majira. Nizamu ya Rai sasa nguvu ya hoja ukurasa wa mbele kama yalivyoandika magazeti mengine, moto dawa za kulevya kuunguza vigogo. Wakati Profesa Lipumba sasa ivuruga kafu huko Zanzibar, ni habari nyingine ambayo iko ukurasa wa mbele gazeti ni Rai nguvu ya hoja. Nikamilisha na gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele leo linajinadi kwa habari ya kuuliza ni huyu Manji mnayemzungumzia, anaonekana hapa picha yake kubwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Haya, tukamilisha sasa kwa habari za michezo na burudani. Naanza nalo gazeti la Bingwa kurasa mbele, ngoma Chirwa watikisa Msimbazi, jeuri yenu kwisha, Simba yasema hivyo, watamba kurejea kileleni Jumamosi kwa kusambaratisha Yanga Februari 25. Kumbuka Simba wataivaa Prison siku ya Jumamosi. Sports Starehe, sikia hii kutoka Komoro, Yanga wajiandae, jamaa wana kila kitu, Manji atoa tamko zito. Omog naye wajelajela wataachia tu, ni siku atakapokutana na Simba ya Dar es Salaam. Jambo Leo linaandika niko tayari kujiuzulu Yanga, asema Manji. Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Hili ni gazeti la Mtanzania. Sasa habari zake za michezo linaandika Masogange asema nimeokoka, sijawahi kumwona Makonda. Tutafunga mabao mengi michuano ya CAF. Simba nao yambania Ndemla kwenda Sweden. Habari ukurasa huu wa nyuma. Gazeti ni Mtanzania. Gazeti Majira ukurasa wake wa nyuma, wa Komoro waipania Yanga, Omog aipania naye Prison. Habari ukurasa huu wa nyuma. Kumbuka Wakomoro hao wataivaa Yanga ni Ngaya de katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itafanyika kesho kutwa Jumamosi kule Komoro. Gazeti Uhuru habari zake za michezo, Manji mikononi mwa Siro, wakati Barcelona yatinga fainali kombe la Mfalme, TFF yaonya makocha, ni habari nyingine ya michezo hiyo. Habari Leo zamu yake sasa, Yanga yaingiwa hofu wakati tutaifunga Simba kama mwanzo, yasema Prison. Serengeti Boys nayo yaitwa bungeni ni mara baada ya kurejea katika michuano ile mikubwa kabisa ya Afrika mara baada ya rufaa yao kukubaliwa. Na basi mtazamaji, ndivyo tunavyokamilisha mapitio haya ya magazeti katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Nikurejeshe kwake Paul Alphonse kabla ya taarifa ya habari.
Sasa unaweza kutazama taarifa zetu za habari kupitia simu yako ya mkononi, ikiletwa kwako na Simu.tv muda wowote ukiwa mahali popote Tanzania. Kujiunga, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Shangwe kisha Simu.tv.